Leo nataka nikuulize swali moja. Hivi ex wako anajua kwamba unampenda? Tangu mwachane bado ana mindset kwamba unampenda? Saini pekee ambazo utazionyesha na ex moja kwa moja anotice kwamba bado unampenda ni pale bado unapozidi kuumia, kuteseka, kuhangaika, kusumbuka kwa ajili yake. Yaani mtu ambaye unaonesha ishara hizo, unapiga simu sana, unatuma message sana, unabembeleza sana, unatumia ndugu na majamaa marafiki sana, unafanya kila kitu cha kuonesha kwamba wewe huwezi ukaishi bila yeye. Sasa ishara hizi zitaonesha ex kwamba bado unampenda. Sasa ex akijua unampenda, yani hapo sahau kumrudisha, kwa sababu atazidi kukuchanganya, atazidi kukuweka mbali, atazidi kukutesa. Mpenzi yoyote anayetaka kutoka kwako, anayeondoka kutoka kwako, nia na madhumuni ni akutese, nia na madhumuni uhangaike, nia na madhumuni alipe kisasi, nia na madhumuni na wewe upate cha moto, nia na madhumuni usimvurugie mipango yake ya kimaisha, nia na madhumuni ina maana aondoe mzigo kwenye maisha yake. Sasa umejiposition kama mzigo fulani usiofaa kwenye maisha yake, alafu bado amesha kuona hadhi hiyo, amesha kuclassify hivyo, alafu bado unazidi kujishusha zaidi. Unachotakiwa ni kumtengenezea false perception. Yaani unamvuruga akili. Nikiwa na maana gani? Yeye amekutendea hivyo vitendo ili ushuke, uzidi kupoteana, uzidi kuwa mtu asiye na hadhi kabisa. Unachotakiwa ni kumjulisha kwamba yes, I'm strong. Yes, I'm able. Yes, I cannot cry. Nina nguvu, siwezi nikalia. Mimi nina afya njema, nina maisha mazuri kuliko ulivyodhania. Sijaumizwa na hichi kitu, sijateseka hata kidogo. Lakini pia itoke ndani ya moyo wako. Usikubali kuumizwa na kitu kilichokuumiza. Usikubali kushikilia maumivu yanayoletwa na kitu kingine. Usikubali kuteswa, usikubali kunyanyaswa. Maisha yako usipoyalinda, hakuna atakayeyalinda. Maisha yako usipojipa furaha, hakuna binadamu atakupa furaha, hakuna kiumbe kitakupa furaha, hakuna chochote kitakachokuonea huruma. Maisha yako uyazima uyafanye ya shine. Maisha yako lazima uyafanye yawe na nguvu. Ni kweli baada ya kuacha umekuwa ni mtu ambaye unalia, unateseka, umenyongonyea, unahisi kwamba hauwezi ukazidi kuishi, unahisi kwamba unateseka kweli, na yaona maumivu kweli, na yasikia maumivu ndani yako, kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa umekipa tumaini kwamba hichi sitetereki tena, nimeshapata, yaani nina uhakika. Sasa maisha ya hivyo ni kweli sawa, ulikuwa na uhakika, lakini hiyo ni historia. Sasa muda umebadilika, watu wanabadilika, mawazo yanabadilika, hatua zinabadilika. Wewe usipotaka kubadilika, utabadilishwa kwa lazima. Maisha yako, nataka nikwambie, if you don't accept change, change will change you. Na ukikubali kubadilishwa na mabadiliko kwa lazima, ina maana utaumia. It's better you take a step ahead. Yaani unachukua hatua mapema kabla ya kitu fulani. Ndio maana nakuwa nakukumbusha kusoma kila alama ya jinsi inavyoendelea kwenye maisha ya mapenzi. Ndio maana mimi nakuwa nakushauri, namba zetu zipo. Yaani ukianza kuona dalili fulani, ina maana ukitutafuta tuna uwezo wa kusoma mchezo kwamba hapa kuna kitu fulani kibaya kinaenda kutokea. Kwa hiyo sisi tunachokufanya ni kukupa akili, ucheze naye vipi, umteke vipi akili, umbadilishe vipi mawazo. Yaani kile alichokuwa amefikia the level kwamba that man, that man, that woman, no more, no more value. Yesu kana sasa tunabadilisha. Ina maana naanza kugundua kwamba aliyokuwa anawaza juu yako sio kweli. Aliyokuwa anatafakari kama mtu ambaye huna hadhi, unambembeleza, unamlilia, umejishusha, unamtegemea masaa 24 siku 7 za wiki, dependent. Hayo mawazo yote tunayanyofoa kwenye kichwa chake na tunatengeneza mindset mpya ya kuonesha wewe una hadhi, una thamani na hauumizwi chochote, na hata kama aondoke kwako bado wewe utakuwa na furaha, utaenjoy maisha. Kwa hiyo ataangalia sasa achague kuumia au kubaki kwako. Naitwa Coach Johaness John. I love you.
Be a shining star.